Vizuri kama mnamaanisha, mwambie ujumbe wetu leo, mtu, mwambie mtu ni taifa, mtu ni taifa. Mwambie usinione hivi tu, mimi ni taifa, kumaanisha mimi ni watu wengi. Haleluya! Na hii ndiyo mapenzi ya Mungu, na hii jambo hufanyika kama mambo mawili matatu. Haleluya! Kuna kuzaliwa, mwambie kuna kuzaliwa. Ikiwa hujui nimeanza kuhubiri, weka point. Kuna kuzaliwa. Kama vile wewe na mimi tukazaliwa katika boma fulani. Haleluya! Tukazaliwa katika hiyo boma, kwa hivyo tukafanyika mtu, kwa sababu Mungu ndiye muumbaji, akaumba siku moja, akaambia kiumbe mwanadamu, na wewe endeleza procreation. So hiyo ndio imekuwa ikiendelea kwa kuzaa au kuzaliwa. That is what is happening. Ya pili, kuna kufanywa, being made. Unafanywa mtu awe taifa. Si ngumu, tutajua tu pole pole, tunaenda tu, tutaelewa. Kuna kufanywa, unafanywa uwe taifa, utoke kwa mtu uwe taifa. Hii inamaanisha nini? Wakati mimi nimezaliwa, nimekuwa mtu. Sitaki kutumia hiyo neno watu wanasemanga single. Hapana, mtu nakuwa peke yake hivyo. Lakini nafika wakati kwa njia hii au nyingine, nimesema kuzaliwa au kufanywa, anaanza kutembea katika njia ya kufanyika kufaamini taifa. Yohana Injili 1 mstari wa 12. Wakati tunaokoka tunafanywa wana, sons of God. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. That is Jesus. Tulifanywa wana wa Mungu kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Tukaokolewa, tukafanywa wana. We were made children, we were made sons of God. Hii hakuna kuzaliwa na damu au chochote. Hii ni ya kufanywa kwa sababu ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo umesikia there is to be made na kuna kuzaliwa. Hii inaambatana na mambo physical, kiasili, na mambo ya kiroho. Na hapa ndipo, this is the essence of the matter. Hapa ndipo nataka tuelewe kabisa. Kuna kuzaliwa kiroho, kuna kuzaliwa kifiziko, kiasili. Na katika kuzaliwa kifiziko na baba na mama, hapo kunaingilia kuzaliwa kiroho ambao ni ya haki, ambao ni righteous from God our maker, our creator. Na kuna kuzaliwa katika hali ya maroho yasiyo sawa. Hapo hapo kuna kuzaliwa katika hali ya kiukoo, kifamilia, kiukoo. Na hapo ndipo kuna hatari, kuna hatari. Kwa sababu katika familia kuna Wazee, mbaba anaonekana ambaye ndiye baba wa hiyo ukoo, na kuna mbaba mwingine wa kiroho ambaye haonekani, visible and invisible. Na huyu pia ambaye haonekani anazaa, anafanya watu wawe katika ukoo. Huyu ambaye ni hivyo, ambaye ni mbaya, anazaa katika njia za kichawi, kimisimu na mambo yanaambatana na madhabahu baya, lakini anazaa na anafanya watu wawe taifa la kichawi. Anazaa watu wawe taifa la kichawi au kimisimu au kiukoo. Na kiukoo inakaa half half. Ndani ya ukoo huo umezaliwa, kuna watu watatoka. Ambia jirani yako, kuna watu watatoka. Kama sisi tuko hapa, kuna watu watatoka kwa kupokea ufahamu na ufunuo wa neno la Bwana. Kama yule akaokoka, Yohana 1 mstari wa 12, akafanywa kwa kupokea neno kwa imani, akafanywa mwana wa Mungu. Katika ukoo kuna watu watafanywa kuwa wana wa Mungu, watanyofolewa, watatolewa pale, wafanyike wana wa ufalme. Na pia ufalme huo mwingine wa giza utanyofoa watu, utatoa watu katika ukoo wa ufanywe, wazaliwe katika ukoo, katika ufalme wa kichani, taifa ya kishetani. Na hapo ndipo watu wengi wanachanganyikiwa. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu. Na umaanishe, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ufunuo huu ambao unaenda kutiririka ndani ya akili zangu za mwilini na za kiroho ukawe faida kwangu. Mimi nataka kubadilika, nataka nijue ni nani akanizaa, nani akanifanya niwe taifa, nani akanifanya au akanizaa niwe taifa, nani kwa maslahi gani akanifanya mimi niwe taifa, na kwa maslahi gani akanizaa mimi niwe taifa. Ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie. Oh, shalagalagala. Yes Lord, yes Lord. Katika kuzaliwa kiukoo, asili au physical, Leviticus 18, Walawi 18 mstari wa 7 hapo 11, na pia Leviticus 18, unaona kuna mambo Mungu amekataa. Na unaona watu wakisema God forbid, God forbid, yet they do it. Unaona watu wanazaana katika familia, incest, incest, wanazaana katika familia, na hii imekataliwa kabisa. Incest ni nini? Inatuambia incest ni wakati marelative wanazaana. Forbidden sexual unions between close relatives. Forbidden, imekataliwa. Between parents, wazazi na watoto wao, step parents, siblings, kaka na dada yako, grandchildren. Hey, guy. Si useme tu, hey, guy. Ati grandchildren anazaa na yule babu. Hii ni pepo sugu, jitu pepo. Auntie, uncle, shangazi na mjomba, mailo, machemeji, guy. That is why you don't marry your brother. That is why you don't marry your Your sister. Kwa sababu kile kitazaliwa pale, uko ule, ile kitu itazaliwa. Mimi nimeshaona. Naona mtu amezaliwa ni mtu, lakini mikono iko hapa hapa. Na sisemi bilikimu yote imetokana na huku, lakini mimi nimeona dwarf kwa sababu ya tabia ya kuzaa na kufanywa, mtu anafanywa taifa ambayo imetokelezea katika incest. Unajua kwa nini tunafundisha hii? Kwa sababu mimi sijui na wewe hujui katika ukoo wa kwako nani akaingiana na familia hii dhambi forbidden ya incest ikafanyika, kwa sababu ingali katika DNA, kwa damu unakutiria wewe uko sawa, hujapita pita, lakini unaona wengine wameleta watoto kitu ambacho ni binadamu, lakini si binadamu yule tunajua. Oh Bwana kanisaidie. Omba tu Bwana, sema tu Bwana kanisaidie. Mimi natubu dhambi za hao walitenda hiyo mambo wakaingiliana kijamii. Nisaidie, nisaidie na uniokoe Baba, hiyo isikanifuate kwa jina la Yesu. Matatizo mengine ya ndoa yatujilia kwa sababu kuna ukuta. Ambia jirani yako kuna ukuta. Wakati kumekuwa kama hiyo dhambi ya incest, wakati mtu amefanywa au amezaliwa kichawi kichawi, kimizimu, kiukoo baya, kuna ukuta unawekwa. Unaona hata mtu anaokoka kwa sababu hakujua na hajui kuna ukuta, kuna maeneo hawezi pita kwa sababu kuna ukuta. Anaomba tu, ukuta unazuilia. Anajitakaza, anaingia katika saumu siku moja, mbili, tatu, siku 7, 10 ya Holy Ghost, anaenda ile ya Danieli 21, hamna. Anataka kuoa, hakuna, kwa sababu kuna ukuta, kuna ukuta. Hiyo nitaacha ni ya siku nyingine. Oh, shalagalagalaga. Kuoa hata kuolewa ili upate ule ambao ni wako, kuna ukuta unasema huwezi ukaoa, huyu ni dada yako, hii ni kaka yako, hamwezi mkaoana, kwa sababu kulikuwa na maincest inazuilia usikapate kupita uingie katika ukoo huo mwingine upate yule ambaye ndiye wako. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu. Na useme kama unamaanisha, Baba, katika jina la Yesu, sijui ni nini ikafanyika katika ukoo wangu, lakini naomba Mungu kanitokelezee usiku wa leo, kanitokelezee sasa, nikaone, nikasikie, nikajue, ili nikaweze kujinusuru, kujiokoa katika ukuta huu umenizuilia. Wewe ukuta, vunjika, vunjika, titia, titia katika jina la Yesu. Rakamashata. Ladogoboshalagadogobosi. Siku ya leo tunaomba maombi mengi sana. Rudia tena na uweke jina yako. Mimi nitaweka yangu kwa sababu nataka nikombolewe kabisa na vizazi vyangu, kizazi changu. Na wewe pia omba hivyo ikiwa unajua. Sema, mimi Muhoro, kusudi kwa kuzaliwa kwangu kwatokana na Mungu wa Israeli. Rudia tena, mimi Muhoro, kuzaliwa kwangu kwatokana na Mungu wa Israeli. Ikiwa Baba, ikiwa, sema tena, ikiwa Baba Kuna mtu akanizaa akanifanya niwe taifa kwa njia ya kichawi, kwa njia ya kishirikina, kwa njia ya kiukoo mbaya. Leo kwa jina la Yesu ninakataa tena, ninakataa, nakataa. Mimi ni mawazo ya Mungu, mimi ni mawazo ya Mungu. Akanifanya niwe fearfully and wonderfully made, akanifanya nikaweze kuumbika kimaajabu. Mimi nakataa kuyoka kuzaliwa kichawi, kichawi, kiukoo kwa jina la Yesu Kristo. Likadokoboshatadokobosha. Oh, rabababababa. Thank you, Lord. Shaliakoboshete. Inua tena sema, Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna mtu awe nani akaweka giza katika kuzaliwa kwangu, akasimamisha, akasababisha ile kibali, akasimamisha ile ambayo Mungu alikusudia niwe katika ufalme wake, leo kwa jina la Yesu nakataa. Mimi natoka, mimi natoka mahali walinizalisha, mahali walinipeleka, katika ukoo wa kichawi, katika ukoo mbaya, katika mambo ambayo ni ya kishirikina. Nakataa, nakataa, nakataa. Wakatoa mbuzi, wakatoa chochote, wakamwaga damu. Nakataa, nakataa hiyo damu, hiyo damu ilimwagwa kwa jina la Yesu, ninaiondoa, naitangua pamoja na maneno yao, pamoja na maneno yao. Ni moja tu, damu ni moja tu, ni damu ya Yesu mwana-kondoo aliyechinjwa. Ufunuo 13 mstari wa 8, Ufunuo 13 mstari wa 8. Ni damu tu ambayo ni ya mwana-kondoo aliyechinjwa, ilitiririka katika udongo, na hiyo ndiyo imeweka msingi ya dunia yote, na mimi ni pati ya dunia. Nakataa, nakataa damu ya wanyama, kafara zozote hazinifai. Nakataa, natoka, natoka, natangua maneno yao. Mimi ni mwana wa Mungu, nimeokolewa, nimekombolewa. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Nitakaa hapo, nitakwama hapo katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Kazi zangu, biashara zangu za haki, kazi ya ajira, mashamba na mifugo, watoto wangu na ndoa na vyote ambavyo ni vyangu, hata wokovu wangu nimebarikiwa kwa sababu nimefanywa, nimezaliwa kwa makusudi ya Mungu. Divine purpose, divine purpose. Mimi ni mawazo ya Mungu, mimi ni mawazo ya Mungu. Nakataa, nakataa. Wazee wa huko wakakaa mahali wakanifanya niwe chochote katika ukoo wao. Nakataa, nakataa, nakataa. Mimi ni wa ufalme wa Mungu wa Israeli katika jina Ruki kama sata kadokobosete oria mashaka rika masata. Inua tena mkono, sema leo hii mimi nageukia msalaba wa Yesu. Leo hii mimi nageukia msalaba wa Yesu. Yesu mwana wa Mungu, kanihurumie, kanihurumie. Mercy Lord, mercy Lord. Mimi ni binadamu tu, mimi ni binadamu tu, kanihurumie. Kuna makosa, kuna makosa mengi, kuna mabaya mengi yalifanyika ndani ya ukoo wangu ili nikazaliwe. Naomba tu leo kwa jina la Yesu ukanihurumie Baba, kanihurumie, kanihurumie, kanihurumie kwa jina la Yesu. Oh, thank you, Lord. Sitaabudu miungu aliye
Mipango yote sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu
Mfano wa Biblia, Abrahamu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Genesis 12 verse number 1. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of your country and from your kindred and from your father's house unto a land that I will show you. Verse 2. And I will make thee of a great nation, and I will bless thee, and make thy name great, and you shall be a blessing. Oh, Rabababa. Mungu akaambia Abrahamu, mimi nitakufanya wewe taifa. Mungu akaambia Abrahamu, mimi Mungu nitakufanya baba wa taifa. Abrahamu akafanywa na Mungu kuwa mbaba wa taifa. Kumbuka wakati ule Abrahamu maneno hayo yanamkujia, hajazaa, hana watoto. Hii ni jambo ya rohoni. Wewe na mimi tunaweza fanywa na Mungu wa Israeli kuwa baba wa taifa. Oh, ribashatala katika rohoni, in the spirit realm, umefanywa kuwa baba wa taifa, kwa sababu ni kusudi la Mungu, is a divine desire by God that we be father of a nation. Lakini kuna mwingine mbaya, kazi yake ni kupinda, kuharibu kazi ya Mungu, na ndiposa anaingilia, anaachilia maneno ya kichawi kichawi, anaingia katika ukoo, watu wanakuwa watu ambao wamepinduliwa, wamegeuzwa. Lakini Mungu kusudio lake la kwanza ni wewe na mimi tufanyike mbaba wa taifa. Na hapo ndipo wewe na mimi tunastahili kukwama kwa ufunuo huo. Awaye yote anajaribu kukufanya kitu kingine, kataa. Kataa. Refuse that. Kwa jina la Yesu. Wasikuambia ati uende ukatoe mbuzi sijui nini, hapana, kataa hiyo. Wao watu wanakuambia ukatoe mbuzi, wao ndio walitoa ikakufunga. Sielewi, sielewi wapendwa. Mtu ako maximum prison na anakuambia naja kukufungua, wewe simama hapo, naja kukufungua, na yeye amefungwa na ako ndani ya maximum. Mimi nakataa ujinga, nakataa ujinga katika jina la Yesu, kwa sababu mtu aliyefungwa, aliye gerezani, yeye ni mtumwa katika hiyo maeneo ya kiukoo. Alitoa mbuzi, alitoa whatever. Sasa anataka kuniambia atanitoa katika hali ambayo umenifinyilia. Hakuna, nakataa. Lazima nitembee na nuru. Nuru ikiingia katika giza, giza inatoweka. Darkness goes away, inahama, nuru inaona kile ambacho kilikuwa kimefishika. Oh Bwana, naomba nuru yako. Yohana Injili 1 mstari wa 5. Wewe ndiye nuru na umenifanya niwe nuru ya dunia. Hiyo nuru ikaingia katika maishani mwangu kiroho na kiasili, ikafukuze, ikahamishe giza yote ya kichawi, giza yote ya kichawi na kishirikina katika ukoo wangu, ikaondoke, ikahame, ili nikaweze kufanywa baba wa taifa katika hali ya kiungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii ingine kataa. Nataka hii kitu tupelekane polepole ili tuelewe kabisa. Kwa hivyo hiyo verse Genesis 12 verse 1 and 2, kuna uwezekano wa mtu mmoja kuhama na kufanywa taifa.
Abrahamu mfano wa Biblia tumeona ameambiwa na Mungu, toka katika nchi ya kwako, familia yako, clan na nyumba ya baba yako, ukaende katika nchi itakuonyesha, nitakufanya baba wa taifa. Rita Rubeshiti Bwana nisaidie. Basi naweza sema kuna faida ya kutoka au kuhama kwa familia yako, ukoo na nchi ya kwako. Kuna faida, ndio, kunaye faida. Abrahamu alitoka na twasoma historia yake. Hata tukiomba twasema Mungu wa Ibrahim, Isaka, Yakobo, kwa sababu alizaa, ako na taifa na akatajirika, kwa sababu kile Mungu amebariki inakuwa hivyo. When God blesses, you are blessed. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Do not be conformed to the dictates of this world, but be transformed by the renewing of your mind by the word of God. Tusije tukafinyiliwa tukasubaishwa na mambo ya yale ambao ya kiukoo, ya kifamilia, ya kijamii, kieneo, tuwe tunakaa tu kama imekuwa hivyo. Walisema mimi ni duni, na unakaa hivyo tu. Wewe ndiye eneo, unakaa hivyo tu. Kuna wakati wa kukataa, kuna wakati wa kuhama, na kuna wakati wa kukubali, ni huyu atanifanya, ni huyu atanizaa niwe taifa. Sio kila mtu. Hey, naongea na mtu. Wewe ni wazo la Mungu, wewe si wazo la binadamu. Na kuna mambo ya kukataa kulingana na neno la Mungu, na kuna mambo hutabishana kwa sababu ni neno limeagiza. Wewe unasikia ujumbe huu na utafakari, umeanza kuhama sasa katika ukoo, umeanza kuhama katika taifa la kwenu, umeanza kuhama kutoka nchi hiyo ya kwenu, kumaanisha watu wenu, umeanza kuhama katika nyumba ya baba yako kama Abrahamu. Abrahamu akakubali, akatii, obey, accepted, obey, he accepted. Ambia jirani yako, Abraham accepted, Ibrahim, Abraham accepted, Abraham accepted, obey the word of God. Na wewe pia obey, obey, accept the word of God. Inakuambia lazima uhame, lazima uhame, lazima uhame, lazima uhame. Kuna mambo ambayo yako huku na Mungu ameona ni hatari sana, ndiposa anataka akufanye wewe taifa ambao halina kichawi, halina kishirikina, halina mambo ya incest, haina kisirani, hakuna kukaa kiasara hasara. Kwa sababu gani? Baba yake Abrahamu anaitwa Tera. Tera alikuwa mwabudio mashetani, alikuwa mtu ambaye anaabudu masanamu, na Mungu akaona katika nyumba ya Tera akasema, ndani ya huyu mzee, ijapokuwa kuna mazingira ya kichawi kichawi, mazingira ambayo ni mbaya, lakini ndani ya kisirani hiyo, ndani ya uchafu na uvundo, naona mtu, naona mtu, naona mtu kwa jina Abrahamu. Abrahamu, toka, toka, toka katika nyumba ya baba yako, toka, toka katika ukoo wa kwako, toka, toka katika nchi ya kwako, kwa sababu ndani yako nataka kufanya wewe, nataka kufanya wewe Uwe taifa, uwe taifa, uwe taifa, uwe taifa. Naenda kukubariki. Sema ni mimi. Naenda kuhama. Naenda kuhama. Liwe liwalo, naenda kuhama. Naenda kuhama. Hebu sikia siri. Wakati familia inakutana, kuna kuhani mara mbili. Kuna kuhani anaonekana ambao ni wa ufalme wa Mungu. Aweza kuwa mzee wa kanisa, pastor, aweza kuwa mtu ameokoka, lakini yeye amejifahamu yeye ni mwana wa Mungu. Is a son of God. Yohana 1:12. Ameamini na anajua Yesu ndiye amemuokoa katika hiyo familia. Na katika hiyo familia hakukosi mtu ambaye ni kuhani wa kiukoo, mbaba. Na yeye ana matambiko yake, ana kafara zake anataka kuzifanya, ili naye Mungu akitafuta taifa lake kutoka huyo mtu mmoja, naye afanye taifa mtu huyo ambao ni ya kishetani. Hapa ndipo tunastahili kuelewa vizuri sana. Kusanyiko lolote, jiandae, ukawe umeomba, usikafanywe kitu ingine katika njia ya kichawi. Kuna hao wanaonekana, lakini kuna wengine hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao hawaonekani. Mtu alinunulia batteries tu hii kitu inaletea kitu. Hebu sikia. Kuna wengine ambao hawaonekani. Na hao ambao hawaonekani ndio hatari sana. Kwa sababu everything is spiritual. Mambo yote ni ya kiroho. Mambo yote ni ya kiroho. Hata kula ukali, hata omena, hata muthokoi, hata mukimo ni kiroho. That is why we pray. Nasema ni ya kiroho kwa sababu nakumbuka kuna mama mwingine, msichana akipika anaombea mama yake, akikula hii chakula agojeke magonjwa ambayo madaktari hataona, magonjwa ambayo alazwe kwa hospitali. Mchawi mtoto anaroga mama yake akamzaa, si mama wa kambo, mama yake. Kwa hivyo hata chakula, can you pray for your food? Wacha ulafi. Hata mtani, hapana. Beji yako bare food. Mwambie bare food. Wacha hiyo bio. Wacha, mwambie acha hiyo bio. Wacha hiyo bio, bare food. Lakini nasikia njaa. Nasikia ni kama ninaweza kula mtu. Sasa huyo ni mla mtu au ni mla chakula? Guy. Matamshi mengine ni ya kichawi. Haleluya. Tumekubaliana mtu anaweza fanya kutoka mtu na awe taifa. Halo. Tumeona mtu anaweza fanyika taifa. Hebu tuende hatua ya pili. Aha. Tumeona mtu anaweza ondolewa umutu afanyike taifa. Si ni kweli? Kwa njia ya kiroho. Na pia anaweza tolewa kuwa taifa afanyike ufalme. Can you see vile the sequence? Na hiyo yote ni mambo ya rohoni, na pia hufanyika kadhalika, inaweza fanyika katika kiasili kama vile tumeexplainiwa. Lakini na mtu aliyeenda shule akisikia neno lakini au neno lingine anasemaga but, lakini Kiswahili but, it changes the flow.
Mtiririko ule ulikuwa unatiririka inakwambia sasa kuna kitu kingine. Lakini kuna maswali. Kila mtu ambaye ni mlokole BA, born again, anastahili kujiuliza. Hiyo yote mimi sikatai, hata wewe hukatai. Mtu anaweza kufanywa kuwa taifa, anaweza kuzaliwa katika njia hiyo zote tumefundishwa. Lakini mlokole born again, kuna maswali anastahili kujiuliza, kwa sababu hapo ndipo utaanza kuangalia environment yako, maisha yako, unasema aha, hii inatokana si kwa Mungu, ni kwa sababu nilifanywa, ni kwa sababu nilizaliwa katika njia hiyo baya. Na hapo ndipo hiyo maswali nataka uisikie na uiandike polepole. Andika mahali hii maswali. Je, weke jina lako. Je, mimi Muhoro? Swali la kwanza, si unaweka jina lako? Kwani wewe unaitwa Muhoro? Sema mimi. Je, mimi Muhoro? Na kuangalia mdomo wako nione ukisema kama unasema unanifuata tu unanikope. Sitaki unikope. Ambia jirani yako usikope basi. Wacha kunikopi. Nataka jina yako uweke hapo. Sema, je, mimi Muhoro? Swali la kwanza ni hii. Nilihamishwa na nani ili nifanyike taifa? Je, mimi Muhoro? Nani akanihamisha kutoka mtu nifanyike taifa? Hiyo ni swali ya muhimu sana, a very pertinent question. Nani huyu akanihamisha kutoka mtu ili nifanyike taifa? Kwa sababu pale tumeelezewa vizuri Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mungu ndiye anaambia Abrahamu, mimi Mungu na kuhamisha nikufanye taifa. Ni Mungu. Swali la pili, je, mimi Muhoro kwa hakika nimekwisha hamishwa na kuingizwa katika hiyo level nyingine nikafanyike ufalme? Nimekwisha hamishwa kutoka sasa taifa niwe ufalme? Na swali la mwisho la tatu, na je, na kwa huo ufalme nikahamishwa kwa huo ufalme ni kwa Mungu yupi? Which God? Hii maswali inaenda hivi. Who? What purpose? To which God? Nikawa transfer. Who did it? What reason? And to which God? Kwa sababu mtu anaweza kuwa anasema hapa tunaomba, tunaokoka, tunaokoka, tunarukaruka vile tumeokoka na nyimbo nzuri, lakini mtu sio ufalme wa Mungu. Amehamishwa katika dunia nyingine. Yeye ni taifa lingine, yeye ni ufalme mwingine. Ndiposa nikawapatia story hapa. Mtu anaibisha praise and worship vizuri, crusade nzima, wiki nzima. Sunday ndio alikuwa arrested na Roho Mtakatifu katika hiyo kanisa. Bishop anaitisha watu ambaye otako akawa ni mmoja ametokelezea hapo, asimama hivi mpaka pasi wake anakuja anamwambia wewe, akamwambia I know. I know. Alikuwa msafi kabisa huyo mdada. Na wakati aliingizwa katika toba wakiwa na wengine, basi akaitana, niletewe huyo. Akahojiwa na askofu, akasema yeye alikuwa anaokoka Friday night ndio anaanza kufunga saumu, Saturday anakuwa amefunga, anaamkia Jumapili amefunga, lakini ingiapo jioni ya Sunday yeye ameingia clubbing, ameingia katika clubbing, anaingia mambo ya club, analewa, shelati, fuska, kila aina ya uchafu, mpaka siku ya Thursday akasema yeye ni mbaya, aombewe. Hakujua alizaliwa katika ukoo nani akamzaa, hakujua nani akamwingiza katika hiyo taifa ya kutotii Mungu, na akafanywa taifa baya, chukizo mbele ya Mungu. Ni wakati wetu tukarudi katika makutano ya barabara, Yeremia 6 mstari wa 16, tukaulizia kwa wazee, tukaulizie kwa makuhani, ni lini, ni wapi nilikosea, nikahama, nikaondoka katika njia ya Mungu, nisaidieni nitafute mahali niliondoka, nikapita, nikaondoka katika kuenda mbinguni. Shalibundaribusha. Oh, lakusatakana. Maombi yangu Mungu siku hii ya leo na shauku langu ni kujua na kuelewa, na tena nipate ufunuo wa kiungu. Huyo baba wa ukoo, huyo baba wa ukoo akanizaa katika ukoo huo na kwa ufalme huo. Mungu wangu, Mungu wangu, nataka nijue ni ufalme gani, ni taifa gani, ili nikaweze kujinusuru, nikatoke, nikahame, nikaingie katika ufalme wa Mungu, ufalme ambao umejaa faraja, umejaa msamaha wa msalaba, ambao umejaa na umekaa katika damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ili nikatakasike, nikaweze kujielewa na nuru ya Bwana ikaniangazie, nikajifahamu kupitia neno la Bwana, ili nikawe zaidi ya mshindi, nikawe zaidi ya mshindi. Sitakuwa mtu wa kugojeka gojeka ovyo ovyo, kwa sababu nimekaa nimefinyiliwa na taifa ambalo nilifanywa, taifa ambalo ni ya magonjwa, ufalme ambao ni wa magonjwa. Mungu nisaidie, nikahame, nikaondoke katika hiyo taifa ambayo ni ya kukaa kwa ufukara, kukaa kiasara hasara. Sitaki, nataka kuhama, nataka kutoka, sitaka kiasara hasara tena. Biashara zangu hazitaporomoka tena. Hapana, nakataa. Nitaanzisha biashara na itaenda juu, itafaulu, itapaa, nitapenya, nitapenya. Hata watoto wangu watasoma, wajukuu wangu watasoma, hawatakuwa kisirani. Hapana, nakataa, nakataa, nakataa. Ninahama, ninahama kutoka huo ukoo ambao umejaa kisirani, ambao umejaa malaana kutoka kwa Mungu, kwa sababu walikosa kutii. They disobeyed God, they were rebellious. Nakataa, mimi ni mtiifu, mimi ni mtiifu. Ewe damu ya msalaba kanitetee, damu ya msalaba kanitetee, kanitetee, damu ya msalaba, damu ya Yesu kanitetee. Nakataa, nakataa, sitakaa kiasara hasara. Mimi nitafaulu, nitafaulu, nitapenya, lolote nitaanzisha, nitafaulu. Iwe biashara, iwe biashara, iwe ndoa, nitafaulu, nitafaulu.
Na masomo yangu nitafaulu, afya yangu itafaulu, wokovu wangu utafaulu. Sitakaa kwa wokovu kwa njia ya kujifinyilia. Hapana, hapana, itakuwa ni maisha, itakuwa ni lifestyle, nitafurahia. Nitachangamkia kuwa nimeokoka. Sitakaa mtu amefinyilika, nitakaa mtu ambaye ana furaha katika wokovu wangu, katika ushindi wa msalaba, kwa jina la Yesu. Shalakana masata. Naomba tu siku ya leo mbingu ya mtu ikafunguke. Ori ya bashata. Hebu tusome pale. Kabla tusome, hebu niseme hii. Fungua Mwanzo 17 mstari wa 4. Kabla tusome nitasema hivi. Njia ya kuhamishwa pia au kufanywa au kuzaliwa, mtu anaweza zaliwa kuhamishwa kupitia ndoto zake. Ndoto, dreams. Ndoto, wakati mtu anapitia katika ndoto, this is a real life situation katika rohoni, na ni ya muhimu sana. Mtu ambaye hakumbuki ndoto zake ni vizuri aombewe ili awe anakumbuka vividly kila kitu. Zile nzuri anazikubatia, zile mbaya unazipinga, kwa sababu mtu anaweza hamishwa katika ndoto. Kwa mfano, kuna watu wanaota wakiokota pesa, manoti, wengine mashilingi, na kwa sababu ya kutojua kwao, sio upumbavu, ni kutojua, anakuja church. Nataka toa ushuhuda. Praise God. Salimia. Aki usiku wa leo nimeokota pesa mingi, nitakuwa tajiri. It is not true. Pesa zako zimehamishwa. Shetani anakuambia anachukua pesa kutoka kwako. Wewe unaona anachukua, yeye ndiye anachukua. That is how you decode this language. Anachukua kutoka kwako. Wakati umepata hiyo ndoto, pesa kwako itakuwa mgeni, na mgeni ambaye hakai. Hata kaa chini ya kunywa manini chai. Unaona pesa inakuja inahama. Na wewe unajua uliokota. Is a lie of the devil. Hakuna kitu shetani yako na ukweli. Yeye ni mbaba wa uongo. John 8:44. Na lugha yake yeye ni muongo. Ndiye mbaba wa uongo. Asili yake nationality ni muongo. Kwa hivyo ndoto lolote ukilipata unaokota vitu wewe unabarikiwa na unajua kabisa kabisa hiyo ifuata kabisa uelewe. Hebu tusome hiyo Genesis 17 verse number 4 so that we come to the close. Genesis 17:4. As for me, behold, my covenant is with thee, and you shall be a father of many nations. 5. Neither shall your name be any more called Abram, but your name shall be Abraham. For a father of many nations have I made thee. 6. And I will make thee exceeding fruitful, and I will make nations of thee, and kings shall come out of thee. God spoke to Abraham. Mimi naweka agano na wewe. I'm making a covenant with you, Abraham. Na kwanza kabisa nalibadilisha jina lako. Wewe hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa Abraham, maanisha baba wa mataifa. Na kupitia hapo na kufanya ufalme. I make you kingdoms. I make you kingdoms. Wewe nitakufanya ufalme. And I'll bless you exceedingly, and you'll be fruitful. Oh, Shaliba kama santa. Mimi nataka kubarikiwa exceedingly. I want to be fruitful. Sio.
Kukaa tu nakaa tu mtu kamoja, nataka niwe taifa, niwe ufalme, hata kibiashara, sio kukaa tu pale na mandazi. Na sisemi ni mbaya kwa sababu tunakulanga, lakini nitoke kwa mandazi niingie katika horosera ikiwa ni merchandise ambao ni wa serious, alafu niingie hardware, niingie nipenye nipenye, fruitful exceedingly, being blessed, nifanyike ufalme. Orabashete. Abrahamu akaweka agano. He made a covenant with God. Ambia jirani yako, he made a covenant with God. Yes. Huwezi ukafanyika ufalme, mbaba wa ufalme pasipo agano. There must be a covenant. There must be a covenant. Brothers and sisters, there must be a covenant. Kwa mfano, mtu akioa kuna kutoa mahari dawale, kama mahali tulikuwa jana, na wazee wa ukoo huu na wazee wa ukoo huu wakakutana, wakasema hii ndio covenant yetu, wakatoa mahari. Ambia jirani yako mahari, dawari. Na ninyi wazee, ikiwa hujaenda kukutanisha wazee wa familia mbili, kazi yako ni kulalua tu, ni kula tu, kulalua tu mama, na watoto wanaleta tu, na hakuna mahali umetoa, kuna shida, kuna shida, kwa sababu hujaweka agano. A covenant makes you a father, inakufanya wewe uwe mbaba wa taifa, ndiposa ufanyike mbaba wa ufalme. It's a process, a process. Kama leo tunasikia mwaka ujao, mwaka 2027 Agosti 10, tunaenda katika uchaguzi. Wakenya wanaenda uchaguzi kufanya nini? Kutafuta mbaba wa taifa. Saa hii tuko naye baba wa taifa, lakini siku hiyo wanaenda uchaguzi. Kwa njia ya uchaguzi watu wanatafuta baba wa taifa, na akishinda uchaguzi anaapishwa, anakula kiapo, a covenant, ndiposa anapatiwa instrument of power, the constitution and the sword, anakuwa mbaba wa taifa. Hey, ambia jirani yako is a process. Na watu wote lazima waseme na waone na wahusike. Kufanyika mbaba sio mchezo tu. Baba askofu, ambia jirani yako baba askofu anafanyika baba askofu kwa sababu anachaguliwa, na akishachaguliwa anaapishwa, the oath of office, na hapo ndipo yeye hufanyika mbaba askofu, anaitwa baba askofu. It's a process. Hebu angalia, je, kama mimi am I fake baba? Fake baba ni yule hajalipa mahari. Hapo narudia, hapo ni tadigida. Huyo ni fake, kwa sababu lazima pawe na process, witnesses, na hiyo kitu inafaulu, hata mbingu inapiga muhuri, huyo ni mbaba sasa. Na hapo ndipo unakuwa fruitful, exceedingly blessed and fruitful. Hii ingine inakuwa mark timing. Unakuja, unajua kuzaa hakuna formula, ni hiyo tu, na watoto wanakuja, lakini kuna kubaraka, baraka, baraka, exceedingly being blessed and fruitful. Hiyo haitatokelezea. Mtu anakanyaga tu mahali moja, mahali moja, tunaenda, unaona watu wanakuja wanapita. Mungu anisaidie, lakini mimi niko sawa. Hiyo mimi niko sawa. Lakini haikuwa rahisi, ni process. Ambia jirani yako kitu tamu ina gharama. Ambia jirani yako kitu tamu ina gharama. Mwambie asali mwa, mwambie asali mwa.
Ukiipata utaumwa na nyuki. It will sting you. Itakudunga. Haleluya, piga Yesu makofi. Ah, familia nzuri, mke mzuri, riba mahari. It is sweet, oh. It is sweet, oh. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Agano, agano, agano. Naona mtu anaenda kubarikiwa kwa sababu ameelewa, hajalewa, ameelewa kusudi ya mafundisho yetu leo. Piga Yesu makofi. Haleluya. Ambia jirani yako marriage. Mwambie ndoa. Tukitoka kwa wazee kuna kuja sasa unaapishwa katika kupewa certificate. Hiyo certificate si ya kiroho, imeandikwa Republic of, lakini kuna ingine ambaye haijaandikwa, haionekani, ambayo ni ya kiroho, ile maombi ambayo tunakupatia hapa. We command God's blessings. May you receive children. May you be blessed with wealth. May you receive favor. Upendeke na watu. Pendeke na watu katika Kenya hii, jimbo 47, hata katika diaspora upendeke na uwe na kibali. Itakuwa hivyo. Alafu certificate yako unabeba. Hiyo certificate inasaidia huyo mama, inasaidia huyo mume. Wakati mmoja anatoka katika dunia hii, hawa kaka zako hawatakuja kusema ati ulikuwa malaya, ulikuwa umewekwa na brother yao. Hata wakisema ondoka tu polepole, enda report polisi, sema kuna watu wananitukana kunikekejeli, this is my certificate. Watawekwa pingu na kiatu moja itakuwa nje, wataingia moja seli. Unajua hiyo ndio formula, kiatu moja nje. So unakaa hivi kama giraffe au fisi. Fisi ndio ina miguu yake iko mrefu mbele na nyuma. Unaingia ndani na kiatu moja, kwa sababu wewe ni mwenyewe. Nataka usimame. Oh. Hii nitaongea ukiwa umesimama. Nilisema kuna wababa ambao hawaonekani na nikasema ni hatari sana. The invisible fathers or elders ni wabaya sana. Hao ndio wanatawala familia na pia wanakuwa katika makanisa. Invisible wanakuwaga. Mbaba pastor wa kanisa lakini ni invisible. Waombezi tuombe sana hata katika familia hii, that invisible mbaba aondolewe. They are very influential. Maamuzi yao wanapitisha haraka. So we must deal them katika njia ya kiroho, kwa sababu wao ni njia ya kiroho, kwa sababu hawaonekani, kwa sababu ile destruction, ile hamu wanafanya ni kubwa sana, ile mbaya sana. They work together na mbaba ambaye anaonekana, so they can work together with the pastor or bishop. They can work together with the father of the family. They are invisible, hawaonekani, lakini huyo anaonekana, wanamtumikisha yeye na mambo inaharibika. So we need to pray very, very, very with revelation for our fathers. Hallelujah. Hiyo ni yule mtu anaelewa. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo Mungu, nataka kutembea na ufunuo huu. Nataka tu nikatembea na ufunuo huu. Kanisaidie Baba, help me my Father, kanisaidie ufunuo, ufunuo juu, nisaidie nikasome Biblia, niwe na shauku ya kuomba narabashata, nikajitose katika ulingo wa maombi oribashata, nikasome Biblia devotion, nikaongeze mazaa ya maombi Maombi, maombi. Yeah. Shalagadakabashatalagadokobosi. Nikatii neno la Bwana, nikakutii Mungu wa Israeli. Nipasopereketerere. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Omba tu, omba tu. Rokebeketereketereketere. Thank you, Lord. Nari arobashata. Okarabashata rieteke. Kiriada bashata ragadokoboshi. Mahadaba. Rebado robosetere. Omba, omba, omba. Rakabashaterere kayandorobosi. Uko hapa unasema, "Pastor, mimi nataka tu hiyo jambo nipate ufunuo zaidi, pate ufunuo zaidi, ili nikajue njia ya kuvunja vunja na kuongoa na kuondoa na kuharibu." Kuja hapa, nataka niwekelee mtu mikono leo ili hiyo mambo tukamalize. Riba shalala.